Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amepongeza azma ya shirika la ndege ya Misri Egyptair kuanzisha safari zake kati ya Misri na zanzibar, hatua ambayo itakuza uchumi na kukuza sekta ya utalii hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na makamu wa rais wa shirika la ndege la Misri Egyptair, Mohamed Al-Abadi, aliyefuatana na balozi wa Tanzania nchini Misri Meja Jenerali Isa Suleiman Nassor pamoja na maafisa wa shirika hilo, na kumweleza jinsi serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ilivyoipokea kwa mikono miwili azma hiyo. Rais Dr. Shein amesema kuwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kutoa ushirikiano wake mkubwa kwa shirika hilo la ndege la Misri Egyptair kama inavyoendelea kutoa kwa mashirika mengine makubwa ambayo tayari yanafanya safari zake na zanzibar, likiwemo shirika la ndege la Qatar, Ethiopia, Kenya, Afrika Kusini, Uturuki, Oman, Israel, Ukraine na mashirika mengine kutoka nchi kadhaa duniani. Ameongeza kuwa kuanzishwa kwa safari za ndege kati ya Misri na zanzibar pia kutaimarisha sekta ya utalii zanzibar, sekta ambayo imeleta mafanikio makubwa katika kukuza uchumi wa nchi, ambapo inachangia pato la taifa kwa 20% na 80% za fedha za kigeni. Aidha, Rais Dr. Shein ameeleza jinsi ya mashirika kadhaa ya ndege duniani ambayo yameonyesha dalili za kutaka kuanza safari zake zanzibar, likiwemo shirika la ndege la Abu Dhabi la Etihad na shirika la ndege la Arabia Air Arabian la Sharjah. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesisitiza kuwa hatua ya shirika hilo kuonyesha azma hiyo kutaimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati ya zanzibar na Misri, ambapo nchi hiyo iliweza kuiunga mkono zanzibar katika sekta za maendeleo ikiwemo sekta ya afya, kilimo, habari na elimu. Pamoja na hayo, Rais Dr. Shein amemweleza makamu huyo wa rais wa shirika la ndege la Misri Egyptair juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya mapinduzi ya zanzibar katika kuhakikisha huduma za uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume zinaimarika, ikiwa ni pamoja na kuendeleza ujenzi wa jengo jipya la abiria katika uwanja huo wa ndege. Mapema, makamu wa rais wa shirika la ndege la Misri Egyptair Mohamed Al-Abadi amemweleza Rais Dr. Shein azma ya shirika hilo ya kuanza safari zake za ndege kati ya Misri na zanzibar. Makamu huyo wa rais wa shirika la ndege la Misri amemweleza Rais Dr. Shein kuwa tayari shirika hilo limeshatoa uamuzi wake huo na limo katika mchakato wa mwisho katika kuhakikisha safari hizo za ndege zinaanza haraka iwezekanavyo. Al-Abadi ameeleza kuwa anaamini uhusiano na ushirikiano wa muda mrefu uliopo kati ya Misri na zanzibar utaimarika kwa kiasi kikubwa baada ya kuanza kwa safari za ndege za shirika hilo, sambamba na kutoa fursa zaidi kwa wananchi wa pande mbili hizo kutembeleana. Aidha, makamu huyo wa rais wa shirika la ndege la Misri amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa kuanza kwa safari za ndege za Egyptair kutaimarisha sekta ya utalii zanzibar, kutokana zanzibar kuwa na vivutio vingi vinavyowavutia watalii ambavyo maeneo mengi duniani havipo. Sambamba na hayo, kiongozi huyo ametoa pongezi kwa serikali ya mapinduzi ya zanzibar kupitia wizara yake ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji pamoja na ofisi ya ubalozi wa Tanzania nchini Misri kwa mashirikiano mazuri aliyoyapata, hatua ambayo imeweza kurahisisha kwa kiasi kikubwa azma ya shirika hilo. Kutoka Ikulu mjini zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.